Mwaituka Lucy kutoka Chuo cha Kilimo cha Sokoine. Ninasoma shahada ya sayansi ya wanyama. Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwaeleza juu ya ujenzi wa banda bora la kufugia mbuzi pamoja na kondoo. Banda bora la kufugia mbuzi pamoja na kondoo linatakiwa liwe bora ni kwa sababu ya kuwaepusha hawa wanyama juu ya magonjwa mbalimbali.
Banda la mbuzi inabidi liwe na sifa ambazo kutoka chini ya ardhi mpaka kufikia mwanzo wa banda letu kuna urefu wa mita 1. Na kama unavyoona nguzo ambazo zimeshikilia banda letu ni nene na ni imara kwa ajili ya kuepusha kuliwa na mchwa. Na kama unavyoona kuta za banda letu zina nafasi kwa ajili ya kuruhusu hewa kuingia na kutoka. Na kama unavyojua mbuzi au kondoo hawapendi sehemu yenye joto, hivyo wanapenda baridi. Kwa hiyo kupitia nafasi hizi inasaidia upepo kuingia ndani. Na kama unavyoona banda letu lilivyokaa, uelekeo wake kuna mwinuko. Inasaidia huu mwinuko kwamba maji hawezi kutwama, na katika chini ya banda letu kumesakafiwa. Hii ni rahisi kwamba unapokusanya mbolea au maji hawezi kutwama, yanapita kwa urahisi.
Karibuni ndugu wananchi, ni kwa mara nyingine tunaenda kujifunza ni kwa namna gani banda letu linabidi liwepo, ni kitu gani inabidi sasa kwa upande wa huku ndani. Tutaanzia hapa nje, tutaelezana vizuri ni kwa jinsi gani banda letu la kumwekea na kumtunzia mbuzi au kondoo liwe vizuri. Kwa hiyo tukianza kabisa hapa nje, kabla mbuzi hajaanza kuingia ndani, hawezi akaingia hivi hivi, lazima umtengenezee mwinuko hapa. Umeona hii hapa mbao tumeweka ili mbuzi wetu au kondoo wetu aweze kupata kupanda vizuri na aweze kuingia ndani. Usipoweka mbao hii hataweza kupanda vizuri, atapata shida. Maana tunajua kuna mbuzi wengine ni watoto, kwa hiyo hawawezi wakapanda hivi hivi. Kwa hiyo lazima tuwawekee kitu cha kuwasaidia waweze kupanda na kuingia ndani. Pia ndugu zangu, tumeona pia katika ujenzi wa banda letu hili inabidi tuangalie mwelekeo wa jua. Kwa mfano hapa sisi kwetu jua letu linatoka upande huu na kuelekea upande huu. Kwa hiyo hatuwezi tukaweka madirisha yetu yakawa upande huu, kwa sababu ule mwanga wa jua tunajua unatoka huku unakuja huku. Kwa hiyo inabidi tuligeuze upande wa madirisha uwe upande mwingine kule, afu huku kwetu kuna upande ambapo kutakuwa na hizi mbao mbao nyingi zitakazokuwa zinazuia mwanga wetu wa jua usiweze kufanyeje, usiweze kuingia ndani. Sasa tuko ndani ya banda letu, tunaenda kujuzana ni kwa namna gani banda letu venye inabidi liwepo kuanzia hapa sehemu ya chini ambapo mbuzi wetu watakuwa wanapita na pia sehemu wanapolala. Kwa hiyo tukianza na maeneo ya hapa chini, tunaona kabisa ni mbao zetu tumeziweka ambazo zipo kwenye mwinuko wa juu kidogo. Chini kule ndio kuna sakafu. Sakafu hiyo itakuwa inatusaidia kuweka mbolea au kinyesi cha mbuzi wetu au kondoo, itakuwa inakusanya kusanya, na sisi siku tukienda tukihitaji kuchukua mbolea zetu inakuwa ni kwa rahisi, tunafagia vizuri, tunapata mbolea zetu zilizopo kule kwa chini. Kwa hiyo tukitoka katika hii safu yetu ya chini, mbao zetu tulizoziweka, tunaingia katika vyumba vyetu. Chumba cha mbuzi au kondoo kinabidi kiwe na vyombo vya kulia. Kwa mfano ukiangalia vyombo vya kulia hivi ni kikubwa kidogo hiki chombo chetu hapa. Kwa hiyo mbuzi wengi wanaweza wakakunywa maji humu, wakakunywa pia madawa tuliweza kuwachanganyia, pia vyakula tunaweza tukawekea, wanakula vizuri kabisa. Pia ndugu mwananchi, ukiangalia chumba chetu hiki kwa mfumo ambao tumeweka ni mita 4 kwa 4 upande kwa upande, kwa hiyo ni mita 4 za mraba. Kwa hiyo mwananchi, tunakushauri inabidi utengeneze banda lenye hiyo vipimo ili mambo yote yaweze kukaa safi kwa ajili ya wanyama wetu hao.
Jina anaitwa mwanafunzi Joseph Martin Shekwavi, ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, shahada ya wanyama. Basi kama tulivyokwisha kuelekezwa na mtaalamu, ukubwa wa vyumba na jinsi banda, ubora wa banda ndani inavyotakiwa liwe, tumejifunza. Lakini kwa ukubwa wa ndani wa banda, chumba kimoja kinatakiwa kibebe mbuzi kuanzia wa 8 mpaka wa 5 kwa mbuzi wakubwa, lakini mbuzi 12 mpaka 10 kwa mbuzi wadogo. Basi nipende kwa kuchukua nafasi hii kushukuru kwa muda wenu na kwa kutusikiliza. Basi sina mengi sana, kwa niaba ya wanafunzi wenzangu Nipende kuwashukuru, asanteni sana.